Wanapiga simu usiku. Kwa aina ya maisha ya msanii wetu Nasibu, kupigiwa simu ni jambo la kawaida. Ehe, kuwa na uhusiano. He's a mega duper star, mega duper superstar Diamond Platnumz. Kwa hiyo kuwa na mambo mengine mawili matatu sio jambo la kushangaza, na kupigiwa simu na A usiku sio jambo la kushangaza. Iwe ni content ya wimbo, iwe ni ukweli. Hakuna mtu asiyefahamu kwamba Nasibu alianza kuwa na mahusiano na mwanamke mmoja ambaye jina lake linaanziwa na A. Of course, yaweza kuwa ni mpango kazi, lakini Watanzania hawasahau kwa urahisi. Watu hawasahau jamani. Yaweza kuwa kabisa ni mpango kazi, narudia tena, lakini watu hawasahau. Mnapowagusa Watanzania wanakuja kwa mengi. Yule jamaa atapigiwa sana tuna A. Na wala sio huyo Amanda wanayemuimba peke yake. Na A pia ataendelea kumpigia. Kwa sababu A amepangiwa nyumba na Nasibu. Amenunuliwa gari na Nasibu. Anafanya kazi kampuni ya Nasibu. Kwa nini A simpigie simu Nasibu? Nasibu mwenyewe ndo yule, hana neno. Mtu wa watu, ana nidhamu, kaka wa watu. Kwa hiyo hapana shaka, na huenda hata siku moja na mimi nikampigia A. Yaweza kuwa nikawa sina uhusiano naye lolote, lakini kuna majukumu.
Kampigia D.
Nikawa kama A nikampigia D.
D.
Inawezekana kabisa. Kabisa kabisa. Kwa hiyo hiki ambacho kinatokea kwa msanii wetu Zu maana ni kwamba anajaribu kutoa siri za ndani ya nyumba yake. Naomba niwakumbushe, Zuchu amekuwa moja kati ya wasanii ambao mara zote anaimba vitu vinavyomtokea. Aina ya muziki wa Zuchu alivyoanza na sasa umebadilika, na hii ni kwa sababu anaimba matukio ambayo anakutana nayo, tofauti kabisa na wasanii. Mfano Nandy, unaona kabisa huyu anakaa studio anatutungia sisi wananchi, lakini Zuchu
Anajitungia yeye.
aliyemwambia kahadithiwa, sijui na aliyehadithiwa kaambiwa, unajua kabisa tunasema wambea. Sijui jamani, nini wangu, unajua kabisa ukiachwa kwenda unajua kabisa kina nani wanasema. Kwa hiyo sio mbaya kisanii, lakini asisahau alikuja na ladha yake, sisi ndio mashabiki zake, asitusahau. Tunapenda aina mashairi yake, lakini yasiwe ya aina hii, kwa sababu kiukweli kabisa ukiangalia huu wimbo wa A sio mzuri, hauna wasemaje, hamna ngoma chini, hakuna melody nzuri, yeye mwenyewe ameonekana analia. We love Zuchu, hatutaki kumuona akilia, hata kama ni sanaa. Jamani, wakati anaanza Zuchu aliwakuta kina Nandy. Niambieni kuna wimbo gani wa Nandy anaolia? Niambieni. Unajua kuchamba sana unaweza kutoka na mavi. Yaani kuna wimbo gani ambao mmemwona jamani Maua Sama analia mpaka anaogopesha? Kuna wimbo gani? Zuchu sisi tunapenda apendeze, awe mzuri, avae vizuri, apendeze, aendane na Nasibu, nyimbo zake zile za sukari, nyimbo zake za hani. Yani unajua Zuchu ana uzuchu wake fulani hivi.
Dama, hapo hapo.
Ndio.
Nakumbuka tulishawahi kufanya interview ukatuambia kuhusu habari za herufi A.
Ndio.
Na ukatuambia kwamba ameshaolewa na mume wake ambaye sio mtu wa mitandao.
Ndio.
Inakuwaje sasa tena mke wa mtu pia anapiga simu za usiku kwa ex?
Hiyo tuiweke pembeni. Tupambane na kwamba A alipiga simu. Inasemekana na lazima apige simu kwa sababu anamtegemea D. Kwa hiyo suala la kuibadilisha A na kuwa Amanda inaweza likawa kisanii, lakini sisi habari za A tunazo.
Lakini A tuliambiwa kwenye wimbo wa Amanda sio yeye.
Ndio. Bwana we. Wameongeza tu Manda, Wameongeza tu.
Maana unajua walivyoitoa Watanzania wakawashikia juu, wakaona Domomo uko wapi? Njoo kwa jahazi.
Mambo ni mazito.
Habari ni kubwa, habari ni kubwa kuhusu habari ni kubwa, habari ni nzito.
Mambo ni mazito.
Mambo ni mazito. Mwisho wa siku ni muase Zuchu. Ndoa inataka usiri, ndoa inataka ukimya, ndoa inataka utulivu. Japo sina uhakika kama kweli kaolewa. Kutokana na maneno yake mwenyewe anasema kaolewa. Hatuna uhakika.
Lakini kwenye swala la kuamini wewe bado huliamini.
Narejea. Siamini kwa sababu narejea alichokiandika Nasibu kwamba aliwahi kuoa na
Aliwahi kuwa maana hayupo kwenye ndoa.
atarudi kutuambia ilikuwaje. Jamani mimi hapa ukinitafuta tafuta utazikuta tu picha zangu mimi na mume wangu mahali. Yaani utazikuta. Yaani haiwezekani watu mmeoana kweli, hata mama mkwe amefuta picha, Nasibu kafuta picha.
Basi
Mengine nibakishe. Mengine nibakishe.
hapo hapo kwa Zuu bwana, tuliona juzi pia ulikuwa unaongea na Baba Levo, ukapiga story nyingi sana, lakini pia akagusia kuhusu habari za Zuu. Zile pia Damai wewe huwa unadodofya mambo na ukiyaleta inakuwa ni kweli. Ile story pia ina ukweli kiasi gani?
Alizungumza mengi kuhusiana na mali za Diamond Platnumz huenda zikawa ndio mali za Zuchu.
Kwenye mali pale nimekutana. Kweli inawezekana mali za Diamond ziwe hata 20% ziwe za Zuchu.
Zuchu mwenyewe anajua mali yake ni ipi akimtazama Nasibu. Yeye Zuchu anajua. Akimtazama Nasibu anajua kabisa mali zake ni zipi. Lakini kuhusiana na majumba, sijui maghorofa, manini, magari, sina uhakika.
Magari.
Lakini akimwangalia Nasibu anajua mali zake ni zipi. Lakini hayo mengine sidhani. Lakini namtakia kila la heri.
Wewe ukikaa ukimwangalia Zuchu na Diamond kwenye situation yao ya mziki, kukutana kwao mpaka sasa hivi maisha yao, unahisi Zuchu ana kipi kwa Diamond ambacho anaweza hata siku akaja kwetu Mbeya akakidai, tukaona kweli ana haki nacho kutoka kwa Diamond?
Kwa Zuchu. Zuchu huyu huyu mke mwenzie na A.
Kwamba hana cha kwake.
Hana. Hana.
Sisi tukamsikia anadai mara gari,
Hana. Na sio kwa ubaya. Katika nyakati hizi za kumkumbusha kwamba hana cha kumdai Nasibu, ni nyakati za yeye kusimama na kutafuta vitu ambavyo hata siku moja anaweza akamwambia Nasibu, tulifanya hiki na hiki, kwa hiyo at least naomba mimi nipate hiki. Sio kwa ubaya. Sisi napenda kusema wazi, sisi wanawake wa Kitanzania sio wanawake ambao tunatakiana mabaya. Tunakumbushana tu. Na nadhani ni wakati wa Zuchu kuamka na kufanya yake, kwa sababu ni kuwa moja kati ya watu ambao hata nilienda visiwani Zanzibar. Visiwani Zanzibar sijui kama ujenzi unaendelea. Sidhani. Labda hichi kipindi hichi wakati Nasibu ameenda Marekani ndio uliendelea.
lakini wewe umeenda ile miezi ile umeona kadhaa tu hamna chochote.
Lakini ulisimama kidogo. Sio kwa ubaya, ni kukumbushana. Na nakumbuka hata baba yake nilivyomhoji Zuchu, alimkumbusha kwamba muziki upo, unakwenda, unakwisha, unarudi, unakwisha, asijisahau.
Asijisahau ni
Usijisahau mtoto mzuri, sawa? That's it.
Damai, sisi tunakuwa na mengi sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.